La Mufungu, eneo bunge la Sirisia, ni maarufu katika upanzi wa pamba na tumbaku. Rutuba wa udongo huo umewezesha zao la pamba kufanya vizuri sana eneo hilo.
Hii pamba kufuatana na wakati ilipandwa this way.
Ila imekuwa ndoto kwa wakulima wa pamba katika eneo hili kuendeleza kufanya ukulima wa pamba.
Tulipiga tu story ya pamba.
Runinga ya Look Up iliweza kumtembelea Bwana Arnold Murumba, mwenyekiti wa wakulima wa pamba eneo la Mufumbu, ambaye alituarifu mbivu na mbichi kuhusiana na chimbuko la ukulima wa pamba na hatima yake.
Ninasimamia wakulima kwa jumla katika Sirisia Sub County kwa jumla, na nimekuwa mkulima wa pamba kwa miaka mingi tangu niwe kijana hadi wakati huu ambapo nimeendelea kuwa na umri. Mwanzo historia ya pamba, kwanza nilipokuwa kijana tulikuwa tukiuza pamba yetu huko Malakisi kwa Muhindi ambaye alikuwa anasimamia jina. Na wakati ule pamba ilikuwa inauzwa kwa bei kidogo, lakini watu wakulima walikuwa wengi na ilikuwa na faida kubwa kwa wakulima, kwa vile walikuwa wanatumia hiyo pesa kidogo kuelimisha watoto wao. Hata mimi nikiwemo mmoja wao. Nilipata elimu, nilipelekwa secondary school na pesa ya pamba. Lakini vile Muhindi alitoka, serikali ikachukua, sasa usimamizi ukawa mbaya. Wakulima hawakuwa wanapewana pesa cash, walikuwa wanajiandikisha alafu baadaye wanapewana pesa. Na hata wengine hawakupata pesa kwa sababu wakati wa mwisho mwisho jina ilifail, ilianguka, na watu wengine wakapoteza wakati ule. Wale ambao walikuwa wamepeleka pamba hawakupata mpaka wakati huu. Hata wengine najua wamekufa na pamba yao imechukuliwa, na hiyo ilifanya watu wengi wakawacha kupanda pamba.
Marumbu anaeleza kuwa alifanya ukulima wa pamba tangu awe kijana na alitegemea ukulima huo kuendeleza maisha yake. Ila tangu usimamizi katika kampuni la pamba la Malakisi kubadilishwa, hali ikabadilika.
Alafu tulipoendelea, kwa vile hii area ni mahali ambapo watu wanategemea pamba sana, hata wakati ule wa mbeleni tulibahatika mwaka wa 2005 hadi 2007 ambapo tulikuwa na kina mama kutoka Bungoma walikuja wakisaidiwa na Action Aid wakafufua pamba wakati huo miaka mitatu hivyo, miaka mitatu ine hivyo. Na tulikuwa wakati ule tulikuwa tunaletewa mbegu na hata dawa na watu wa Action Aid. Na hata wakati ule pia watu wetu walikuwa wanapelekwa trainings, wakulima walikuwa wanapelekwa trainings wakisimamiwa na Action Aid. Lakini baadaye vile Action Aid walienda, walitoka, pamba pia ikakosa mpaka 2019 ndio sasa serikali imekuja na mbegu mpya ambayo inaitwa Mohaiko, from India. Na mara ya kwanza tulipanda 2020 na hiyo mbegu mpya ambayo inaitwa hybrid, ambayo tulikuwa na 3 varieties of hybrid.
Hybrid 570, 571 na 567. So tulikuwa na hizo varieties tatu ambazo walituletea na county government na zilifanya vizuri sana. Baadaye mwaka uliopita 2021 hatukupatiwa mbegu na serikali, isipokuwa tuliletewa mbegu chache na kampuni ya Mohaiko kama demo kilo 65 ambazo nilijaribu kupatia wakulima wangu hizo mbegu na wakapanda wale wachache ambao walibahatika walipanda, na saa hii tayari wengi wao wameuza, ambayo ni tumejaribu mwaka uliopita na mwaka huu 2020, 2022 tunapoendelea kuvuna, nimeona ya kwamba mapato ya BT iko chini kulinganisha na hybrid.
Kulingana na kauli yake Marumbu, mambo yalikuwa mazuri hapo awali wakati serikali iliwapiga jeki na kuwapa mbegu. Baadaye mnamo mwaka 2021 wakulima hawa hawakupewa mbegu na serikali tena, jambo ambalo lilikuwa pigo kwa wakulima wa pamba. Licha ya kutosaidiwa na serikali, baadhi ya wakulima hawa bado wanafanya upanzi wa pamba japo kwa kiwango cha chini.
Tunaongea saa hii watu wanaumia, but wangali wanalima hiyo pamba, na sasa tunalima, lakini challenge ambayo tuko naye kubwa ni kwamba tunalima lakini hatuna soko kamili. So tunahimiza kama hiyo jina yetu ya Malakisi inaweza kuwa revived na turudie kulima pamba kama zamani, kwa sababu kilimo cha pamba kilikuwa kinasaidia hata wazazi wetu, hata wengine tulienda shule kwa ajili ya hiyo.
Kwa sasa najishughulisha tu na ukulima, bado naendelea na ukulima wa pamba, siwezi kufa roho. Na kando na pamba najishughulisha na ukulima wa tobacco, lakini ukilinganisha na pamba, pamba is very cheap. Kupeleka tu kwa shamba, kuweka chini, kupalilia safari 5, kuspray na mambo yako itakuwa imeishia hapo. So pia transportation cost huwa si kali sana, kwa maana unaweza pata mfadhili anakuja hadi to the farm level anakununulia hapo. So tungependa serikali ituhimize sana, itupatie changamoto, wakulima wengi tuingie kwa pamba.
Kwa miezi 4 kuwa tayari. Miezi 4 5.
Wakulima hawa wanairai serikali kubadilisha uongozi katika kampuni la pamba la Malakisi na kufufua mashine ya kiwanda cha kuchambulia pamba ili wakulima wazidi kuendeleza kilimo cha pamba. Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.